Shida sio benchi kuwa pana, ni majukumu ndani ya hiyo benchi yenyewe. Alafu utamaduni pia wa hivi vilabu. Hatujai kuwa na hayo mabenchi mapana kiasi hicho. Unaelewa? Kwa na kingine gharama za uendeshaji nazo pia. Unajua ukishakuwa umeweka benchi pana manake hao wote hawafanyi kazi bure. Kwa gharama pia za uendeshaji na zenyewe umezi expand. Na changamoto ni kwamba sasa hivi hatujui timu zinaishi katika bajeti gani. Hali zao za kiuchumi zimekaa katika mtindo upi. Kwa hiyo muda mwingine tunatamani wawepo, lakini taasisi pia haiwezi kutoka mbele ikasema labda inapitia changamoto fulani kwenye masuala ya kiuendeshaji na ndio maana amefanya hivi na hivi. Kwa sometimes tunahitaji tu kuunderstand. Lakini sasa Mgunda mara nyingi anakuwa anawapa watu changamoto kwa sababu anapata matokeo ambayo yanahitajika katika wakati ambao anakuwepo. Na watu wasifanye makosa. Mara ambazo Mgunda anakuwa anapewa timu ni nyakati ambazo timu inakuwa inahitaji matokeo yani. Umeelewa? Kwa hiyo wewe ukileta nafuu ya namna yoyote, watu ile nafuu yako wanaipokea. Lakini tukija sasa kwamba tunawekeana malengo, yani tunakupa kuanzia mwanzo tunawekeana malengo. Mimi sisemi Mgunda hatoshi au vitu gani, no. Lakini rai yangu ni kwamba tunavotoa maoni juu ya swala hili tujaribu kufikiri kwa kina sana na kushirikisha ubongo, kusudi kwamba nini? Kusudi kwamba baadaye tusije kubadili kauli au kugeuka. Si unaeleweka nikisema hivyo? Yaani kama tunaamua hivi ndivyo ambavyo hivyo, yani tujipe muda wa kutafakari vizuri kabla ya kushinikiza uongozi kufanya jambo. Sawa? Najua siwezi kueleweka ninachokiongea kwa sababu sio mara ya kwanza Mgunda anakuwepo. Hii ni mara ya pili na wanapata matokeo. Ninachojaribu tu kusisitiza ni kwamba tujipe muda mzuri wa kushirikisha ubongo wetu na hiki ambacho tunajaribu kukizungumza. Ni rahisi sana kuongea chochote wakati wa furaha na kuahidi chochote wakati wa furaha. Kwa mfano, nyakati kama hizi ambazo anazipitia Simba ndizo ambazo alikuwa anazitamani kuzipitia throughout the season. Nasri alikuwa anaeleza hapa takwimu hapa, kacheza mechi 4 Juma. Kasare 1 kashinda 3.
Kashinda tatu.
Katika hizo 4 kaweka clean sheet 3, si ndio? Ndio vitu ambavyo yani Simba ndio ilikuwa inahitaji vitu kama hivyo. Yani out of point 12 kuna point 10 umezibeba na umepiga goli zako 9, umeruhusu 1, umeweka clean sheet 3, umeziongeza hapo. Hizo ndo takwimu ambazo au ndo numbers ambazo unataka kuzisikia unapokuwa unaizungumzia Simba. Kwa na wao saizi wana furaha. Of course kwenda mechi kama ya jana. Angalia attendance ya mchezo wa jana jinsi ilivyokuwa chini. Umeelewa? Lakini kama wangekuwa na mwendelezo huu kwenye throughout the season hapa, jana attendance ingeweza kuwa kubwa. Lakini jana hata matokeo yameenda kinyume ya matarajio hata ya mashabiki wa klabu yao wenyewe. Na ndio maana wengi wao wako na ile excitement ya hali ya juu. Umeelewa? Inawezekana wewe ni shabiki wa Simba. Inawezekana ulikuwa unaona kwamba kuna possibility ndio ya kumfunga Azam. Lakini kama ulikuwa unakaa unamsikiza Mgunda anakwambia Chama hayupo, Saido hayupo, Kibu hayupo, sijui na Onana naye sijui hivi, unaanza kuona sasa hii timu tunaenda kushindaje?
Sports Arena.